Today we are in the farm and we want to do something over here in the farm. So we'll be guessing the tools and we'll be showing the use of them.
Get ready, get ready, get ready, get ready.
What is the name of this tool? Inaitwaje?
Kijiko.
Ninauliza Peshi. Inaitwa?
Hey, y'all, come look at this.
Spoon.
Okay, hi guys. Together we are the Michuki's. So today we are in the farm and we want to do something over here in the farm. So we'll be guessing the tools and we'll be showing the use of them. So guys, nataka tu ya, yani kenye namaanisha tuna guess names za hizi.
We'll be showing
Yes.
Tunasema names za hizi mavitu.
Tunasema names za hizi mavitu, alafu Hizi tools, alafu tuoneshe the use of them.
Tools.
So guys, stay tuned.
Vile inatumiwa.
Watch mpaka the end. So guys, stay tuned. Yes.
Now the video starts.
Makofi. Haya. Now I want to ask
A question.
Not a question. Each one of you has to answer. And you make sure you get the correct name of what I'm going.
Fulani hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapolima ni mwema. Oh, wimbe.
Tunapo.
Haya, tunaanzia This one.
We start with that one. Yes.
Sasa hapa guys, nataka wasee ati CBC. Hii video naomba ifikie walimu wa CBC. Peshi, umesema tuanze na hii.
D dog.
What is the name of this tool? Hii inaitwaje?
Kijiko.
Ninauliza Peshi. Inaitwa?
Spoon.
Spoon. Makofi kwa Peshi. What is this?
Spoon.
Na Kiswahili?
Spoon in Kiswahili inaitwaje?
Inaitwa kijiko.
Kijiko. Sasa this is not a spoon. So Peshi, this is a spoon na ni kijiko. Sawa. Haya, Prince, what is this? What's the name of this?
Kathing.
Spain.
Spain. Na Peshi amesema ni Kijiko.
Kijiko.
Okay. Stacy, what is this? A spoon. A big
Spoon.
Ehe. Mnaona CBD ni CBD.
CBD.
Ni CB?
CBE.
Nini? Acha kuzuba. What is the name of this tool, Peshi?
CB.
Precious.
Spade.
So you say it's not as you said what?
Spain.
Spain. This is a spoon.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
A spade. Spade. S P A D E. Spade. What is the work of a spade?
Spade. Sema spade.
Spade is for kuchota mchanga.
Kazi yake ni Kuscoop, right? It is called scooping. Eh?
But in Kiswahili it's called
Very true.
kijiko ya kuchota mchanga.
Ah, good. You are right. Ah, oyo nene wenye ginye Ena dunga.
Yote.
Hebu chota tena, ngoja. Ngoja Prince atuonesha tena wenye nachota. One, done. Wa! Makofi kwa Prince.
Oza, ehe, sasa ishikwagi hivyo mama. Huwezi ishika hivi kama mwiko. Unaishika hivi, unasimama hivi hivi. Haya, shika, bonesha. Unashika hivi, kuja huku, hivi. Unashika hapo na unashika hapo. Alafu una weka staili. Precious, it's not your turn. Haya, weka dunga. We, utang'oa miguu. Turushe. We, haya, makofi kwao. Haya, so that is one. What is the name of this tool here, over here? Yeah? It's called?
Jembe.
Jembe. I think this one they all know.
Yes.
What do you call Stacy, what is this?
A jembe.
A jembe and you?
Jembe.
Jambe.
Jembe.
Oh. Prince anasema ati jambo.
Jembe.
Jambo.
Jembe.
Okay.
Jembe.
What is the work of a jembe?
It's for For doing like this.
Guys, who are you? For?
Doing like Yes.
farming, digging. Precious, come and show us how to use a jembe. So, move, move, move back, move back, move back. Come here. Use it.
Take it.
You don't go that side, guys. Come this side. Hey, wewe utajikata. Ah, ai, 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 ai. Wewe hata hujui kutumia.
Daddy, let me Let me try.
Shosho mgani? Hey, haya, pea, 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 shi tuone. Na uchunge mguu. Woi, wacha, wacha. Haya, Prince. We, kumbe ushago ina kazi. Ehe. Ehe, ehe. Kulima. Hiyo ni kulima, Prince.
Kulima.
Wai cha kushinda Precious, acha. Unaona umeshika vibaya. Haya, Stacy, tuoneshe vile jembe inatumika. Sasa hamjui nyinyi wote, wacheni nioneshe. Jembe, Sasa jembe. Sasa nimeona nyinyi wote hamjui kushika jembe, unashika jembe hivi. You don't catch the jembe like this. No. Yeah, okay, you hold it like this, but you don't dig where you are here. Unless you're weeding. It's when you hold it like this. But ukilima kama hapa, unashika jembe hivi. That's how you use the jembe, okay? And you make sure, no, we are done. You did not get your part.
Let me try, Daddy, please.
Next time.
Okay.
Haya. CBE, we are still going on. Okay, by the way, this is very practical. Here we go.
Haya.
What do you call this tool over here?
Konda mchanga.
For konda konda mchanga. Ati umesema for?
Fork.
Yeah.
Konda mchanga.
Kuvuruta. Kuvuta nini?
Yes.
Prince, what is this?
A fork.
Fork what?
Daddy, Daddy.
What do you call it, Precious?
Fork jembe.
What is the work of fork jembe?
For it's also used for
scooping
farming.
Farming. But it has a specific work. Okay. It serves the same purpose like a jembe. But now hii kuna mahali hii haiwezi lima, but hii inalima.
Yes, kwa mawe.
Mahali kuna mawe. Hii ndio inatumika sana kwa sababu haitagonga hiyo mawe.
Agriculture sasa tulifunzwa.
Eh?
Agriculture tulifunzwa.
So inatumika kama jembe. Haenda wewe Prince, shika enda lima.
Precious. Ah! Give me Precious.
We usiinue sana usijigonge mgongo. Haya. Sasa unaitumia kama jembe. I showed you. Let me show you. Let me show you. Like for example.
Move.
Kiasi.
Daddy, let me try.
Ngoja mami. Unaitumia tu kama je? Hapa tumemaliza.
Daddy, Look that one.
This is a dudu. Where is the chicken? Where is the chicken? This is very nutritious to the chicken. Where are the chickens?
Irushe hapa.
Yo.
Daddy, hiyo inakumanga. Baba, unaichukua upeleke.
Hey, kuliwa na kuku. That is so nutritious to the chicken. Haya. We are still doing okay. Haya. Now show me. This is not called a jembe. It's neither a fork jembe. It's not CBD. It is not pembe. What did you call it? This is called, no, this is called a rake.
Eh, Nimesahau jina na nilikuwa kwa
A what? It's called a... What is the work of a rake?
It's also for scooping.
Scooping, no. Tumia Kiswahili, inatumika kufanya
Kuvuruta nyasi.
Kuvuruta nyasi.
Kukusanya, si nyasi necessarily nyasi.
Kama Kuna manyo nini?
Uchafu. Uchafu. Like for example, Hapa kuna uchafu na nataka kulima hapa.
Inside the mbuzi.
Ah, daddy, kama vile tulikuwa tunafanya kwa shosho.
Unaona sasa kama hapa kuna uchafu na unataka kulima hapa na unataka kulima na hii uchafu. So what do you do? You use the rake. Unatumia rake kuvuruta nini uchafu? Unakusanya uchafu na rake. Unakusanya uchafu na nini? Unakusanya uchafu na. So from today you should know, all of you, hii inaitwa Ati inaitwa nani?
Rake. Rake.
Inaitwaje?
Rake.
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 Si reg. So these are rake. Kazi yake ni ya kukusanya mahali kuna uchafu.
Daddy.
Either ni kwa shamba Ama ni kwa compound.
Daddy, let's do this. Daddy, now that thing.
Oh, yes.
You listen, the other one is talking, yes?
When that nini thing, when the chicken eats it, what will happen?
Now we are on tools and we are on the chicken. We want to say us tuko kwa shamba.
Daddy, look me
Ni chakula ya kuku. Sawa?
Look me what Daddy.
Okay.
I was stuck in your leg.
Now, you said you will ask of this. Ati ngoja, wachana na hizi bro. Hii ni nini?
Ouch. Daddy. A knife.
Suendo.
Knife.
A knife. Stacy, what is this?
Daddy, let me do it again.
No, wait. What do you call it?
A nail for doing like this.
A nail.
Nail ya kufanya hivi lakini ni ya kunini kisu. Daddy.
Uko na idea, ni venye ujui jina yake.
Dad, it's a sharpener.
It's a sharpener.
Sharp.
Oh my God! Wow! You told me when you were there. Why are you forgetting? Huh? This is a what? This is called a file. And the work of a file is sharpening all tools. It sharpens the jembe.
Wow.
Huh? How? Like this. You sharpen the jembe.
Let Daddy, let me see where you want to go.
Okay. Okay. It sharpens the panga. Move by, move behind. Move behind. So this one is called
A file.
A file. Okay. So CBD has to pay me for CBE for educating these little ones over here.
CBE.
Haya, now we go to the next one.
This one.
To the government.
Okay, this one. What is the name of this tool? Inaitwaje?
Kitu ya kunini? Ya kutap msumari. Shimo. Kuchimba.
No. Hiyo ni kazi yake, lakini yenyewe inaitwaje?
Mimi.
Eh.
Tell me your name.
Fork, spade.
Fork, spade. And you? Kuchimba mashimo, and you?
Me.
I'm very sure you don't know the name of this. Hata tukikaa hapa.
Daddy, hata kwa
Mattock, very good. It has a very, hii ina kazi kubwa sana, especially when it comes to construction.
Oh, Daddy, the mic fell down.
Mahali kuna mawe,
Guy, kitu yake
Kuchimba shimo.
Kuchimba shimo, kutengeneza foundation.
The magnet fell down.
Ya kupaka makeup.
The microphone, I found it here. Where is the magnet? Ebu step back.
Can you pause there kidogo?
Where? Yeah, I've found it.
It's inside here.
All that tell me to. Let me do it. Let me do it. Let me do it. What is that?
We continue.
The director, director, director. So we say this is called a
A mattock.
A what?
Mattock.
Prince is saying mutton. You know what is a mutton?
Mutton ni nyama ya
Me no. Mutton is what?
Beef.
Ni nyama ya sheep. Yes, nilijua, nilijua. Utafanya.
Amejibu maombi. So it's a ma. So those who are watching this video, this is called a mutton. It has a very big range of work. Hii inafanya kazi kubwa sana sana sana.
Yeah.
It is very important in a homestead. So
Daddy, me have said Daddy, how is it so
Leta nijaribu.
not matot.
very important? Dad, but me have said, Daddy.
I want to ask you a question. Leta
Wait, wait, Prince want to ask me a question.
How is it, Nini?
Used.
Yes.
For example, it's only that we don't have stone and we cannot go destroy the wall. But this one will make a way through that wall. Get the point?
Oh, that's why
Through this one. You knock until it opens.
And this one here behind.
Umeelewa? Yaani hii inatumika, unaona hii? Ukitaka kubomoa hii ukuta na hauna kitu ingine unatumia hii. Ukitaka kuna mawe, for example there is a big stone here.
Hapa si ni mawe.
And you, so wachana na hii ndogo. Mawe tu kubwa wapi?
Kuna mawe.
Hapa hakuna mawe bro. Unaona? So because of its sharpness inaweza enda chini sana. So unaona? Unaona? So kama ni mawe unaihit tu pole pole mpaka itapasua hiyo mawe to a point that kama hiyo mawe ilikuwa kubwa itaisha. But haujatumia kitu kingine kupasua, ni hii, na kuna ingine tutakuja kuonesha.
Pasua hii.
Inaitwaje gethuru ĩtagwo thuru, ni not thururu.
Pasua hii.
Daddy, pasua hii, Daddy.
Kefoi.
Pasua hii. Pasua.
Getagwo tena githu.
Pasua hii.
Pasua hii.
Pasua hii.
Pasua hii.
Kipui. There is another one. Kuna ingine inaitwa kipui. I will come and show you.
Daddy, pasua hii. Kaptuli.
Hiyo kipui ndio hutumika na hii because you hit with that one and this one you use to crack. So I'll bring kipui next time. Baba utatuletea hiyo kipui alafu tuone itakuwaje. Na hii sasa ikiitwa na hiyo lugha ya nini Chinese, eh? Inaitwa dhururu.
Chinese.
Yeah, Chinese. In Chinese it's called what I say shururu, dhururu. Hey, time dhururu. Sawa guys? Yeah, so wait.
Bana ile shoka.
Let me break this.
Haya. This one is small. We can't eat that. We need a rock.
Wait,
Not we need a rock.
Like this ones.
Yes, a rock. I will show you when we're going home. Haya.
Like that one there.
Hii na inaitwaje?
Shoka. Me.
Inaitwaje?
Shoka.
Shoka. Uko sure? Ai.
Yes.
Peshi inaitwaje?
Shoka.
Una guess ama umefuata venye wamesema? Inaitwaje?
An axe.
Very, very, very important. What is the work of an axe?
An axe. To katanisha something. Like firewood.
For cutting like this, this long things.
Unakata kitu kama firewood. Ila tunakatanishanga ndo tuweke ndani ya moto. Hawezi weka ikiwa full.
Kuni.
Sasa unakatanisha.
Si unapas ni ya kupasua.
Like kuni.
Pasua.
Ya hiyo.
Dadi, unaweza pasua mayai nayo.
Kama ni glass.
Sasa acha kunisoma.
Hebu let me try.
Sasa utapasua nini baba? We need to have a log here or firewood.
Tupasue ile mawe.
Hapana, mawe zi, mawe zi.
That's
Wacha. Ah, thank you baba. Thank you so much.
Thank you.
Haya, sasa Precious, kuja
Kindori baba.
Step back.
upasue.
Songeni.
Kuja huku.
Precious.
Pasua.
Yes, step back, Peshi. Step.
Sasa umeshika shoka
Step back.
Sasa already this is very dangerous. You can, unaona vile umeshika hivi kama mwenye unashika gitaa. Utagonga hii hapa na huku inainuka inakutoa meno huku.
Oh, sasa unakanyaga.
When you're holding the axe or the jembe, you must make sure that you are depending on your hand. Kuna wale left-handed na right-handed.
Right handed.
Unahakikisha mkono yenye iko nyuma imeshika hapa, ndio hii isitumike kukuharm. Unaweza enda kufanya hivi and this one hits your head
No faint.
And it removes you.
na ikuumize. Two, unaweza shika hivi when hitting this one, ngoja, si kukukata.
Ikate.
When hitting this one, hii inuke pia ikugonge kama ni refu. Okay. So you must be very careful. You hold.
Pia inaweza slip ikupite.
Yes. Haya. Pili unaweza enda kugonga hapa, ikatae kugonga hapa ikuje kugonge mguu. So you must be very,
Ouch.
Yeah.
very cautious.
Care.
So when you're using the axe, toka.
There.
I'm the one showing you.
Axe.
Unashika hapo, unashika hii hapa na hii hapa. Alafu unakanyaga the log.
Okay.
So that now you divide the log.
Oh!
Okay? You divide the log.
Wow. Superman!
Like that.
Superman!
So the firewood is ready for usage.
They are divided into three.
You get the point? And you throw it.
Tutapika uji nayo.
Now we are finishing. We have the last one.
Before we close, we have the last but not least. Hii inaitwaje?
Panga. Me.
Panda.
Panga. Me.
What is the work of a panga?
Panga.
Ni kazi yake ni gani?
Ya kukata.
Ya kukata.
Weed.
Inakata kila kitu. Either ni kuni, iwe ni majani, mahindi kama hii, Mbao, hata mabati kuna wakati inakata, but there is a special tool ya kukata mabati.
Mabati.
Daddy, weeds. Cut hizi weeds.
No, acha, iko sawa. So, the CBE leo wamesoma and we have come to the end of our video and we are very happy. Thank you for watching. By the way, keep following the Michuki's family on YouTube. Follow the Michuki's on TikTok.
Yep.
Follow Minister Peshi on Facebook.
Yes.
Follow Apostle Edu, and God will bless you so much.
Yeah.
We really appreciate you so much for watching our videos, for sticking around. We are glad. The CBE, watoi, at least umejua kitu moja yenye ukienda kesho shule utaonesha watoi, make sure mmewatch video, life itakuwa ya baraka. So acha niweke chini wasiseme ni harmful weapon, alafu itakuwa vizuri.
Yeah.
So together we are the Michuki's, and for now it's a